Tunawakaribisheni katika mada ya leo ambayo huenda watu wengi wamekuwa wakitamani kusikia habari yake, na jioni ya leo tutakuwa na mada ambayo tumeipa jina ambalo linaitwa ni Kanchinya, wanadamu ambao wamechanganyikiwa katika ulimwengu unaoishiria sasa. Karibuni kwa ibada ya leo.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo tena la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa nyingine ambayo ametupatia usiku wa leo, tuwe na somo lingine ambalo tutajifunza katika mfululizo wa masomo yetu ambayo tunaendelea nayo. Na kama ambavyo tunaendelea na masomo haya, jana tulitambulisha somo lingine ambalo tulilipa kichwa kinachosema tamaa ya kuwa uchi. Tamaa ya kuwa uchi. Lakini jana niliomba ya kwamba ikiwa una mtu fulani ambaye unaamini anakutia moyo, basi ni vizuri uwe umekuja naye. Na nikashauri kama hauna basi ingekuwa vizuri ukaazima. Pengine wangapi wameazima? Mtu fulani amenyosha, lakini namuona yuko katikati ya vidume wawili. Sasa ananipa mashaka, yupi kati ya hao ameazimwa? Yupi kati ya hao ameazimwa kwa ajili ya somo ambalo tunalo? Lakini nikasogea mbali nikasema, ikiwa hilo haliwezekani, basi ni vizuri pia uwe na kitu fulani ambacho kitakufariji. Ukiwa na mdoli itakuwa si vibaya pia. Ukiwa na mdoli itakuwa si vibaya. Na kwa sababu la kwanza lilinishinda, la pili pia likanishinda, basi ilinibidi mimi niazime kitu fulani ambacho kinaweza kikanitia moyo katika somo la usiku wa leo. Sasa kama wewe hauna na umeshindwa kuazima, basi usiwe unanimezea mate unapoona mimi niko na bebi wangu. Bebi wangu naye pia anaonekana amekula tai kidogo, lakini kwa wazoefu wa mambo haya wanaweza wakaelewa vizuri kila ambacho ninapendekeza kwako. Na hivyo kwa sababu ya somo nyeti usiku wa leo, ninaamini watu wengi wamejipanga kuhakikisha kwamba wanafahamu ujumbe ambao tutajifunza. Sasa wewe bebi, tulia wakati tunapojifunza, kwa sababu masomo haya ni ya wakubwa, pengine wewe hayawezi yakakufaa. Takuamsha somo likiisha. Tangu tuanze, ujumbe wetu mkuu unasema pamoja na hayo Mungu atatuvusha ng'ambo ya dunia. Lakini fungu letu kuu ni lile la Yuda sura ya kwanza aya ya 24 mpaka aya ya 25, ambalo nasema yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu, yeye aliye Mungu pekee Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu, utukufu una yeye na ukuu na uweza na nguvu tangu milele na milele na sasa na hata milele. Amina. Labda niseme tu ya kwamba somo letu ambalo jioni ya leo tutakuwa tukijifunza linaweza likawa ni somo zito sana ambalo tumependekeza kichwa chake tukakiita tamaa ya kuwa uchi. Tamaa ya kuwa uchi. Unajua, pengine tunapotaka kujifunza somo hili unaweza ukawa na fikra nyingi sana kwa habari ya somo hili. Na kabla pengine hatujasogea mbali zaidi, nimruhusu rafiki yangu Zakaria atusaidie kumweka vizuri huyu ambaye tumemweka kama kielelezo, na atusaidie kujifunza.
Huyu baby anaenda kufunguliwa.
Huyo baby muweke vizuri, ambapo pengine somo hili linaweza likaeleweka vizuri.
Naona aibu.
Asante sana mwinjilisti, unapoendelea kumwandaa ili akae vizuri.
Ndio maana tunawaambia iende mbele. Ndio maana tunawaambia iende mbele. Ndio maana tunawaambia iende mbele. Yako, yako, yako. Ndio maana tunawaambia iende mbele. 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 Ngoja, ngoja. Inawaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaendelea kumshangilia Mwokozi wetu kwa sababu ya uweza na nguvu za ajabu, ambapo wakati fulani hata shetani anapopenda kujiinua, basi yeye anakuwa na kazi ya kumdhibiti ili lisitokee lolote. Ili lisitokee lolote. Basi kama ambavyo nimetambulisha somo letu jioni ya leo linalosema tamaa ya kuwa uchi, ninapendekeza kwako, kaa vizuri, kaa mkao wa kujifunza. Pengine ngoja nikwambie, kuna mtu fulani amekutana na mimi akaniambia, tangu tulipoanza ulikuwa unapenda kuvaa suti, imekuwaje jioni ya leo ukaamua uvae tu kama unavyoonekana? Nikamwambia kuna uwezekano ikiwa neno mchungaji litatumiwa kila mahali likawa changamoto kwako. Chukulia mfano umeoa, alafu mke wako yeye anakuita mzee wa kanisa tu, anakuita tu mchungaji kila mahali, kila unapokutana anakupa vyeo vya kanisani. Kweli utaamini huyo ni mkeo? Inawezekana ukaamua tu kumuita shemasi, maana yeye pia anakuita mchungaji, mzee wa kanisa. Kwa hiyo nikamwambia lazima katika kazi pia ya kutumika ujue kutofautisha mazingira ya kutumika. Haleluya.
Amen.
Maana yake ni tunapojifunza somo hili ujue pia jambo lifuatalo. Ukiona umeoa alafu mkeo yeye anakuita tu mchungaji au cheo fulani ulichopewa kanisani, kuna uwezekano kuna mwingine anayemuita mume wake, na hivyo wewe umechukua nafasi ya vyeo vya kanisani. Kwa kusema hivyo, maana yake ni kwamba hata nikioa basi cheo cha uinjilisti kitumike tu ninapokuwa kama hapa au kanisani. Tukifika nyumbani basi aniite honey, aniite baby, aniite my husband, aniite jina lolote ambalo linafanana na mahusiano yangu mimi na yeye. Haleluya. Sasa ikiwa wewe kila mahali huitwa mchungaji, kuwa na mashaka na huyo ambaye unamuita bebi wako. Ndio maana tunapofika mahali hapa pia wale ambao huitana baby wanaachana huko, maana hawapendi watambulishana. Na ngoja nikwambie, ukiona una mchumba ambaye yeye anakutambulisha mkiwa wawili, yani anakutambulisha kwake, kuwa na mashaka. Imefika mahali inaaminika ya kwamba kuna watu wameoa, lakini yule mkeo anatambulishwa tu nyumbani. Ikiwa kuna mkutano, ikiwa kuna harusi, yeye hafiki kule, maana hana hadhi ya kutembea na huyo mtu. Sawa? Kwa hiyo yeye tu anaitwa ni mkeo, anaitwa ni bebe wako, lakini mkiwa wawili, maana hufai kusimama mbele za watu kwa hadhi alionayo. Pengine hata hapa wapo, lakini hawapendi kukaa pamoja, maana hana hadhi ya kukaa naye. Mwinjilisti Zekaria, Unaweza kuwapa pole wale ambao wana mabebi lakini hawakuja nao.
Poleni sana.
Kwa nini ninawapa pole? Kwa sababu jambo lolote zuri ni vizuri ukashiriki na mwenzio.
Naonyesha uchoyo huu.
Unaonesha uchoyo. Sasa twende moja kwa moja. Je, msingi wa somo la usiku wa leo ni nini? Msingi wa somo hili ni nini?
Ni tamaa.
Tamaa ya kuwa uchi. Pengine kama utangulizi, ngoja niyaseme maneno haya yaweze kusaidia. Unaweza ukakutana na binti ambaye anafahamu nguo aliyoivaa, lakini unaweza ukakutana na kijana pia ambaye anafahamu nguo aliyoivaa tangu rangi mpaka bei. Na huyo mtu anakwambia anaenda kanisani kwa mfano. Akifika kanisani anafahamu kabisa kanisa analosali wanakalia mabenchi. Na akifika kanisani anaandaa kitambaa rasmi kwa ajili ya kufunika maeneo yake ambayo anaamini yatakuwa wazi atakapokuwa kanisani. Na mtu wa namna hiyo anaweza akawa kijana au akawa binti. Atakapokaa kanisani kama hivi, basi anachukua kitambaa chake anafunika eneo fulani. Unaweza ukaamini ya kwamba wazo lake kuu amefunika wewe usione mahali pale, lakini utakuwa na maswali mengi ya kujiuliza. Je, ikiwa alifahamu hii nguo ni fupi, kwa nini aliinunua? Na kama lengo lake ilikuwa ni kufunika mahali pale, kwa nini asingenunua nguo ndefu ambayo itafunika mahali pale? Ukisogea mbali zaidi, utakuta mabinti wa namna hiyo watakapofundisha habari ya mavazi wanakuwa na moyo wa ajabu sana, wanakuwa na moyo wa ajabu sana. Lakini ukisogea mbali zaidi, unaweza ukakuta amevaa nguo ambayo humchora na kila kitu ambacho anacho unakiona, lakini bado anakuambia napenda kuvaa vizuri, napenda kuvaa vizuri. Kwa hiyo ndani ya moyo wake ana tamaa ya kuwa uchi, lakini mazingira anayokaa yanamfanya ajibanebane, yanamfanya aogope wazee wa kanisa, yanamfanya awe na hisia, je, nikivaa hivi pengine nitakuja kupata mchumba. Kwa hiyo isingekuwa kusali, isingekuwa uzee wa kanisa, isingekuwa kuhitaji wa chumba, angeenda uchi. Enda uchi. Pengine unaweza ukawa unajiuliza, huyu mwinjilisti anachowaza ni nini? Anachowaza ni nini? Unaweza ukawa una swali hilo kwamba huyu mtu anachowaza ni kipi? Nenda mbali zaidi katika utafiti, utagundua ya kwamba imefika mahali ambapo hata vijana ambao wanaamini ya kwamba wakivaa vibaya ndivyo hupendeza, wanapendekeza kwa kila mmoja wetu swala lifuatalo. Wanapendekeza kila mmoja avae nguo ambayo itayaacha makalio yawe wazi, yawe wazi. Sasa ngoja nikwambie na nifungue akili yako utafakari. Binti anapofunika hufunika mbele, lakini kijana anapopenda kushusha suruali hufunua wapi? Tusaidiane ili somo hili liwe zuri. Kumbuka tunajifunza tamaa ya kuwa uchi. Kijana wa kike akipenda kufanya lolote hujaribu kuboresha mazingira ya mbele, lakini kijana wa kiume akitaka kufanya kama hivyo huboresha mazingira ya nyuma. Anafungua wowowo wowowo, mwanaume wowowo. Zamani wanawake wowowo, sasa wanaume wowowo. Swala hili lifanyike. Ni kwa nini wanaume wapendekeze wajifunue uchi lakini wafunue nyuma, wakati huo wanawake waboreshe mazingira ya mbele? Ni kwa nini? Sababu kuu au kwa ujumla wake ni tamaa ya kuwa uchi. Tamaa ya kuwa uchi. Mbele yako unaweza ukawa unawaona watu hao ambao unajaribu kuwaelezea. Na ngoja nikwambie, wanaume wengi au vijana wa kiume hushughulika sana na kurekebisha matatizo ya wanawake. Hawahusiki sana na matatizo ya wanaume.
Lakini katika utafiti wangu, nimesema katika utafiti wangu nimegundua ya kwamba ukiona mama yako ana shida, shida ile inakuwa na mahusiano ya karibu sana na baba yako. Ukiona mchumba wa kijana fulani ana shida, ujue shida ile iko katika kichwa cha mchumba wake, maana ameridhia tatizo lile. Sawa? Tafakari huyu ambaye unamuona yuko na bebi wake na ameridhika naye na anaamini ya kwamba ndiye anamfaa katika maisha yake. Kwa hiyo hata utakapozungumzia shida ya huyu binti, moja kwa moja unamgusa huyu kijana ambaye ni mchumba wake. Wako mabinti pia wako kwenye sherehe, sifahamu ni sherehe ya nini, wanaonekana kuwa wamekaa katika pozi ambalo linaweza likakutia moyo, lakini ni kama wametega mtego fulani ambao usipokuwa makini unaenda na maji. Enda na maji. Somo letu la tamaa ya kuwa uchi ni somo zito sana ambalo tunaanza kujifunza katika Esta sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka aya ya 9. Zamani za Ahasuero, naye huyu Ahasuero alimiliki toka bara Hindi mpaka Kushi juu ya majimbo 127. Siku zile mfalme Ahasuero alipoketi katika kiti cha enzi cha ufalme wake huko Shushani ngomeni, mwaka wa 3 wa kumiliki kwake, ikawa aliwafanyia karamu maakida wake wote na majumbe wake, wakuu wa Uajemi na Umedi, watu wenye cheo na maakida wa majimbo wakahudhuria mbele yake. Akawaonyesha utajiri wa ufalme wake, utukufu na heshima na enzi yake na bora nyingi, maana siku 180. Hata siku hizo zilipotimia, mfalme akawafanyia karamu watu wote waliokuwa huko Shushani ngomeni, wakubwa kwa wadogo, muda wa siku 7 katika behewa la bustani ya ngome ya mfalme. Palikuwa na mapazia ya bafta nyeupe na samawi yamefungiwa kamba za kitani safi na marumaru. Pia na vitanda vilikuwa vya dhahabu na fedha juu ya sakafu ya marumaru, mawe mekundu na meupe na manjano na meusi. Wakaonyesha kileo katika vyombo vya dhahabu, na vile vyombo vilikuwa mbali mbali, na divai tele ya namna ya kifalme sawa sawa na ukarimu wa mfalme. Kunywa kulikuwa kama ilivyoamriwa bila sharti, maana ndivyo mfalme alivyowaagiza watumishi wa nyumbani, kila mtu afanye apendavyo. Tena Vashti malikia naye akawafanyia karamu wanawake ndani ya nyumba ya kifalme ya mfalme Ahasuero. Hata siku ya 7 mfalme alipofurahiwa moyo wake kwa divai, aliwaamuru Mehumani, Bethisa, Habona, Bigitha, Abatha, Bethari na Kakasi, wasimamizi wa nyumba 7 waliohudumu mbele ya mfalme Ahasuero. Sikia tunaposoma fungu la 11 nini ambacho mfalme Ahasuero akaagiza. Mfalme akaagiza wamlete Vashti Malkia mbele ya mfalme, amevaa taji ya kifalme, ili kuwaonyesha watu na maakida uzuri wake, maana alikuwa mzuri wa uso. Mkutano sema alikuwa mzuri wa uso. Katika ufalme wa huyu mfalme Ahasuero, ilifika sehemu akaagiza ikulu yote na viongozi wote wakafanyiwa karamu kubwa katika ufalme. Ndipo akawaambia, mimi nina mke wangu ni mzuri sana ambaye amepita wanawake wote walio mahali hapa. Na mfalme Ahasuero akawaambia, ninawasihi mleteni Malkia Vashti aoneshe uzuri wake mbele ya watu wote ambao walikuwa wamefika mahali pale. Mfalme alitaka waone uzuri wa mkeo, uzuri wa Malkia Vashti. Kwa nikwambie, utakapoendelea kusoma utagundua ya kwamba kile ambacho leo kinafanywa na ulimwengu, Wa kuchukua wasichana ambao husadikika ni wazuri wa sura, wazuri wa maumbile, kilianza tangu zamani za mfalme Ahasuero. Na hivyo wakachukuliwa kina mama wote waliokuwa wameenda pale tangu akina mama wale waliokuwa ni wake wa viongozi, wakapanga mstari mbele ya ikulu ya mfalme. Wakapanga mstari kila mmoja kwa vile alivyoamini ya kwamba yeye ni mzuri. Ndipo mfalme akawaambia, ngoja niwaletee kiboko yao, ngoja niwaletee mke wangu ambaye yeye ni mzuri kupita wote. Ngoja nikwambie, wakati wanaletwa walikuwa wanaletwa katika namna ya ajabu. Tangu yule mke wa waziri mkuu, yani mke wa kiongozi aliyefuata katika uongozi wa mfalme Ahasuero. Kwa hiyo mke wa waziri akapita pale, unamtazama, kila mmoja anatazama vile alivyo, anamaliza huyo, anaingia kiongozi mwingine, mke wa kiongozi mwingine, kila mmoja akawa anapita mbele ya watu kutafuta ni nani ambaye angekaribiana, pengine angefanana na mke wa mfalme Ahasuero. Ngoja nikwambie, Mfalme Ahasuero akaona jambo la ajabu sana likifanyika. Alipoagiza aletwe mke wake, mke wake hakuwa tayari kufanya vile. Mke wake hakuwa tayari kujifunua uchi mbele ya viongozi. Na ngoja nikwambie, uzuri ambao walikuwa wanashindania ulikuwa uzuri wa sura, ulikuwa uzuri wa maumbo yao, ulikuwa uzuri wa maumbile yao. Na walipokuwa wanapita mbele, kila mmoja alikuwa anapita katika mtindo wake, na kila aliyepita mahali pale alijitahidi ya kwamba yeye achukue nafasi kama mwanamke mzuri. Mwanamke mzuri. Mbele yetu uko mfano wa kile ambacho kilifanyika katika uongozi wa mfalme Ahasuero. Kumbuka somo linasema tamaa ya kuwa uchi. Tamaa ya kuwa uchi. Mfalme Ahasuero ameletwa mbele kwa sababu ya uzuri, na kila anachokifanya huyu mwanamke maana yake kingepaswa kithibitishe kauli ya mmeo ya kwamba yeye ni mzuri kupita wote. Akina dada walioko mbele zetu wanakubaliana na kisa hiki ambacho kilifanyika zamani, Akina dada leo wameshushwa hadhi kiwango ambacho unaweza ukawaita ni sawa na mdori, unaweza ukawafananisha sawa sawa na sisimizi, namna ambavyo wanashushwa hadhi. Wanawekwa kwenye matangazo ya kila mahali. Wale kwambie, nimeshangaa sana wakati tunajaribu kulipamba hili li sanamu hapa. Dada mmoja alikuwa anajisikia vibaya wakati tunalivua nguo. Lakini jambo la ajabu sana ambalo nimeliona, wako watu ambao bado ni wanyenyekevu. Mtu aliyelibeba kutoka mjini aliona haiwezekani kulibeba likiwa uchi, japo si mwanadamu. Lakini ngoja nikwambie, wako watu ambao wameshangaa wakati hili linawekwa hapa. Lakini tunakaa na mabinti ambao huvaa kama hivi. Tunakaa na mabinti ambao huvaa kama hivi. Nao hatuwezi tukawafanya lolote, lakini hatuwashangai, hatuwashangai. Walioko mbele zetu ni mfano au ni picha ya mamisi katika ushindani wa kumpata binti mzuri duniani. Binti mzuri duniani mwaka wa 2013. Bali Vashti Malkia akakataa kuja kwa amri ya mfalme kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba. Kwa hiyo mfalme akaghadhabika sana na hasira yake ikawaka ndani yake. Tupate wapi mabinti ambao hawatokubali kujiacha uchi mbele za wanaume, mbele ya wazazi wao, mbele ya wazazi wengine? Tuwapate wapi mabinti ambao watafanana na Malkia Vashti? Tutawapata wapi? Tutawapata wapi? Tutawapata wapi mabinti ambao hawatakubali kunaswa katika mtego wa shetani, kwenda na tamaa ya kutaka kutembea uchi? Tuwapate wapi? Malkia Vashti akasema, siwezi.
Siwezi kutembea maungo yangu yako uchi. Siwezi, siwezi, siwezi. Ndipo mfalme Ahasuero akaona ni kana kwamba Vashti alikuwa amemdharau, akaghadhabika sana, maana alimdhalilisha. Wale kwambie, akina dada wengi wanakimbilia masuala ya umisi kwa sababu ya vile ambavyo kuna ofa na fedha ambazo watazipata pengine baada ya kuwa ni washindi, na hivyo hukubali hata kuuza hali yao ya usichana na kupita mbele ya wanaume, mbele ya wazazi wao, mbele ya watoto vijana wadogo, na kukubali kufahamika vile ambavyo wameumbwa na Mungu kwa sababu ya fedha. Sababu ya fedha. Sababu ya fedha. Na pengine Zakaria, hii inaweza ikawa ni picha tu. Unaweza ukatupa mfano wa vile ambavyo hawa wanawake hupita ili kujitahidi tahidi. Unaweza ukatupa?
Mfano ninao.
Asante, asante. Itakuwa vizuri, maana jioni ya leo tuna somo linalotuelekeza tamaa ya kuwa uchi. Tupe mfano.
Na kwa sababu ulimwengu leo tunataka tutangazie tu kwamba hii ni tabia mbovu kabisa. Mashindano ya mstari yanapoanza, kila mtu hutokea yake.
Sawa. Ngoja nikwambie, mashindano ya umisi lazima yawe na mstari mmoja ambao huo mstari kila misi anapaswa afundishwe jambo moja, ya kwamba kila unapopita kwenye ule mstari hakikisha ya kwamba ule mstari unakuwa sambamba na mstari ambao ungeweza kukupasua wewe katikati.
Ndio.
Inawezekana mkutano hawajatuelewa. Kuna sehemu ambayo kwenye mwili wetu ukipasua hapo unaweza ukapata sehemu mbili zinazofanana na kulingana. Na hivyo katika mashindano ya umisi wanapojaribu kupita kwenye ule mstari, maana yake ni kwamba wanajaribu kuhakikisha kwamba ule mwili wa huyo anayepita unakuwa unagawanywa katika vile vipande viwili sambamba.
Tunaweza tukaendelea.
Mungu awabariki, Mungu awabariki. Ngoja nikwambie, kwa hivyo kazi ya ule mstari ni kugawanya maumbo ya huyu binti atakayepita kwenye mstari katika vipande viwili ambavyo vinakuwa sambamba. Yaani kama ni bega basi liwe upande huu, bega la upande wa pili nalo liwe upande wa pili. Lakini vile vile hata makalio yake ili yagawanywe vizuri ni lazima awe mstari wa kutembea nao.
Taili.
Pengine taa haijawaka, unaweza usionekane vizuri. Unaweza usionekane vizuri mwinjilisti. Sasa huyu mke wa mfalme alipokataa, mfalme akaona aibu. Unajua kuna watu wanaona aibu kwa sababu ya mienendo yao mizuri. Wanaamini wakiungana na dunia ndipo waonekana wazuri. Na wao wamepewa majina ya ajabu kwa sababu ya tabia zao nzuri. Wengine wameambiwa ni watu wa kijijini na wao hawapendi. Kila mmoja anapenda ajitambulishe, mimi natokea Dar es Salaam, mimi natokea Mwanza. Ingawa kuna rafiki yangu fulani anatokea Mwanza, waliniambia hatokei eneo zuri, linaitwaje? Linaitwa Ngudu. Ngudu. Lakini naye hawezi kusema natokea Ngudu, hujitambulisha tu ya kwamba natokea Mwanza. Na hivyo kila kijana leo hapendi kuitwa mtu wa kijijini. Hapendi. Na kwa sababu ya kuwakatisha tamaa, wengine wameitwa vijana wa porini, mtu pori. Sasa hakuna anayependa. Hata mfalme Ahasuero hakupenda mke wake aonekane kuwa wa zamani sana.
Nahisi mwinjilisti hakuna taa inayoendelea hapa, mafundi wamekaa kabisa.
Basi tupe mfano wa kile ambacho kinawafanya mabinti watembee katika mashindano ya mstari.
Unajua umeongelea habari za Ahasuero.
Ndio.
Na nikafikiria staili ambazo zilifanyika wakati ule ndio zinazoendelea mpaka leo.
Sawa.
Upagani aliouanzisha Ahasuero ndio ule ambao mpaka leo watu wa dunia wanaendelea nao.
Labda tupe mfano wa hicho ambacho kinaendelea.
Huenda hata Wakristo nao wanaamini. Sikia habari ilivyokuwa sasa. Hata leo tunaona katika runinga mbalimbali, utaona binti anapita pale anaonyesha namna fulani ambayo itavutia wale wanaomtazama. Mwingine naye atakapoona kwamba style hiyo aliyopita nayo yule huenda imevutia sana, na kwa sababu wanatafuta kila mmoja maxi pale, mwingine atapita.
Asante sana mwinjilisti Zakaria. Ngoja tuendelee na kisa. Basi mfalme akawaambia wenye hekima walio na elimu ya nyakati, maana ndivyo ilivyokuwa desturi ya mfalme kwa wote waliojua sheria na hukumu. Na karibu naye wameketi Karishena, Sheshari, Adimatha, Tarishishi, Maresi, Maresana na Mamkuni, wale maakida saba wa Wajemi na Wamedi waliouona uso wa mfalme na kuketi kwanza katika ufalme, wakauliza, tumfanyieje Vashti Malkia kwa sheria, kwa sababu hakufanya kama vile ambavyo aliamriwa na mfalme Ahasuero kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba. Ndipo katika Esta sura ya pili aya ya kwanza na ile aya ya pili, baada ya hayo hasira ya mfalme Ahasuero ilipotulia, alimkumbuka Vashti na vile alivyotenda na yale aliyoamriwa juu yake. Basi watumishi wa mfalme waliomhudumia walimwambia mfalme na atafutiwe mabikira vijana wazuri. Yaani hata baada ya Vashti kuwa amekataa, mfalme Ahasuero hakukubaliana na mawazo ya mkeo. Akawaambia, na wasihi tena mlete mashindano ya binti atakayeonekana mzuri. Tena ngoja nikwambie, wakatafuta vijana. Biblia inasema wakatafuta vijana, vijana, vijana. Kwani wewe umewahi kuona mashindano ya Miss Dunia alafu wanashindanisha wazee vikongwe? Umewahi kuona mfumo huu wa kuwachukua vijana ambao nyuso zao bado zinatia moyo, hazijakunjamana, ulirithiwa tangu kipindi cha Ahasuero, tangu enzi za Ahasuero. Na wanatafuta mabinti ambao huaminika ni wazuri. Ngoja nikwambie, mimi kwangu mashindano haya huwa ninayaita mashindano ya kuwatafutia matajiri ulaji. Sekanu kanielewa baadaye. Basi ilipowadia zamu yake mwanamwali mmoja aingie kwa mfalme Ahasuero, hali akisha kufanyiwa sawasawa na sheria ya wanawake miezi 12, yaani ndivyo zilivyotimia siku zao za utakaso, miezi 6 kwa mafuta ya manemane na miezi 6 kwa manukato ya vifaa vya utakaso wa wanawake. Mwanamwali huingia hivyo kwa mfalme, kila atakacho hupewa kwenda nacho kutoka katika nyumba ya wanawake ili kuingia katika nyumba ya mfalme. Leo kuna mashindano ambayo Tanzania huwa wanayafanya na wanachukua watu ambao wanaonekana wana sura nzuri, wanana nao polini huko, wanakaa nao, wanawafanyia kila jambo. Hata katika kazi hii mfalme wakati anatafuta mke sasa, baada ya kuwa Vashti ameondoka, waliwachukua wanawake wengi ambao walionekana kuwa ni wazuri, wakaanza kuwapatia vipodozi, wakaanza kuwapatia mavazi mazuri, wakaanza kuwapatia kila jambo ambalo kila binti alipendekeza kwamba lingemwezesha kushinda na kuwa mke wa mfalme. Na kulikuwa na siku maalum ya kukaa huko, na baadaye mfalme anakaa kama hapa, anaanza kupita binti moja moja, ananaa kupita mmoja mmoja, wanamfunua huyo binti ili mfalme ajiridhishe na kila alichokuwa amekiweka kama kigezo. Wakawa wanapita wanawake wengi mbele ya mfalme. Huenda jioni na asubuhi rudi nyumba ya pili ya wanawake mikononi mwa Shaashigazi, msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda masuria, wala haingii tena kwa mfalme isipokuwa amempendeza mfalme, naye akaitwa kwa jina. Unajua hata mamisi wanapewa namba. Tena wengine tunapendekezwa, wanapendekezwa mpigie kura misi fulani, na wengi wanatumia hata fedha zao wanafanya hivyo. Hata ilipowadia zamu ya Esther binti Abihaili mjomba wake Mordekai, ambaye alimtwaa kuwa binti yake, Ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoingizwa na Hegai msimamizi wake mfalme mwenye kuwalinda wanawake. Naye huyu Esta alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona mfalme. Binti Esta akawaambia hapa kujipodoa marufuku, akawaambia hapa kujifunua marufuku, akawaambia kila mnachokiweka mimi marufuku. Lakini Esta alipoanza kupita taratibu mbele ya mfalme, mfalme akasema, nipate wapi binti kama Esta? Maana alionekana natural, alionekana vile alivyozaliwa, alionekana hakuweka maonjoonjo, alionekana hakuweka lolote, lakini alitunza ngozi yake na maadili yake. Bwana asifiwe. Mzungu mmoja alifanikiwa kupata binti wa Kiafrika na akaamini ya kwamba huyo ndiye angekuwa mke wake. Siku ya harusi yule mzungu alipotazama kwenye shera, alipochunguza kwenye shera, akagundua ya kwamba yule ambaye alikuwa mkeo hakuwa tena mkeo, yule ambaye alimchumbia hakuwa tena aliyekuwa kwenye shera. Maana binti wa watu alijipaka, sijui hiyo inaitwa hina, alijipaka hiyo inaitwa rangi, alijichubua sijui rangi gani. Mzungu akasema hapana, sio huyu aliyekuwa mchumba wangu, hapana, maana wa kwangu alionekana ni mweusi, huyu anafanana na mimi. Na binti wa watu mpaka leo yupo, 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 anachubua benchi, yupo, yupo, yupo. Binti wa watu amekosa mchumba wa kizungu. Sikia, kubali vile ulivyo na una thamani vile ulivyo. Esta binti wa watu akawa mwanamke mzuri kupita hata waliojiremba, akawa mwanamke aliyekuwa mzuri kupita hata wale ambao walionekana kujipodoa podoa. Ngoja nikwambie, wewe ni mzuri ukiwa hivyo ulivyo. Ni mzuri sana, ni mzuri. Nakutia moyo kwamba wewe ni mzuri.
Amen.
Kwa nini utafutie kuwa sawa na wazungu? Unaona hata anayehubiri ni mweusi, kwani wameleta mzungu? Ni mzuri, mzuri, mzuri. Wafalme wa Pili sura ya 9 aya 30. Hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia uwanja wapi wapenzi? Wapi?
Akiwa anamtega Yehu
Akapamba kichwa chake, akachungulia wapi?
dirishani.
Unajua kuna watu wanaamini wao leo ni wa kwanza kujipamba. Jamani, walijipamba hata karne ya kwanza tu. Siku moja, unajua Yehu alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Alipanga kwenda Yezreeli, na wakati anakaribia kuingia katika jiji la Yezreeli, ndipo kulikuwa na kahaba anayefahamika kama Yezebeli. Sijui asubuhi kama alikuwa hajasafisha uso wake au ilikuwaje, lakini aliposikia habari za Yehu akatia wanja usoni, akapamba nywele zake. Tuko sawa? Akiamini ya kwamba Yehu angenaswa na ule wanja, akiamini ya kwamba Yehu angenaswa na yale mapambo ya nywele. Unajua kuna watu wanaamini watapata wachumba kwa sababu wanajipamba. Wewe mtaani kwenu hawapo? Hawapo. Tamaa ya kuwa uchi huongozwa na kiungo ambacho kinawafanya watu watende kazi hata bila kujua. Akiwa naamini anapamba uso, kumbe anakisaidia kiungo. Mimi nakita kiungo fisadi ili kifaidi. Kiungo fisadi na kinafanya kazi kwa siri, maana hakuna hata ufisadi ambao hutendwa kwa wazi. Kinatumia mawakala, kinatumia mawakala. Na huyu Yezebeli kahaba katika mji wa Yezreeli akapamba nywele zake, akajipaka wanja. Ngoja nikwambie ikawaje mfalme, ikawaje, ngoja nikwambie ikawa yule Yehu alipofika mahali pale akamwambia, hayo unayofanya ni maigizo tu. Mimi ni mcha Mungu, wala sinaswi kwa wanja, wala sinaswi kwa staili yako ya usukaji, haiwezekani. Na hivyo Yezebeli akawa amewachukia manabii wote ambao walikuwa na sera tofauti na hiyo. Ndipo siku moja hata Elia alipokuwa na taarifa za uadui kati ya watumishi wa Mungu na huyu Yezebeli kahaba, akawa ameogopa, maana aliamini ya kwamba Yezebeli aliyekuwa mke wa mfalme Mnamjua ni mfalme nani? Nani? Mfalme Ahabu alifundishwa pia kujiuza akiwa ni mwanaume, akifundishwa na mkeo Yezebeli, kahaba aliyekuwa amekomaa. Yezebeli akamlazimisha taratibu mmeo, naye akaanza biashara ya kujiuza akiwa ni mwanaume. Hatushangai leo tunapoona vijana wanavaa nguo matakoni, maana taratibu ni roho ile ile ya tamaa ya kwenda uchi iliyomfanya Ahabu ajiuze. Ahabu ajiuze. Wewe nikwambie, tamaa hii ya kuwa uchi imewaongoza wengi tangu zamani sana. Katika Wafalme wa Kwanza sura ya 11 aya ya kwanza na ile 33, Mfalme Suleimani akawapenda wanawake wengi wageni pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabi na Waamoni na Waedomi na Wasidoni na Wahiti, kwa sababu wameniacha mimi, wakaabudu Ashtorethi mungu mke wa Wasidoni, na Kemoshi mungu wa Waamobi, Milkomu mungu wa wana wa Amoni, wala hawakwenda katika njia zangu kutenda mema machoni pangu, wala kuzishika sheria zangu na hukumu zangu kama Daudi babaye. Unajua kilichomfanya Suleiman aoe hawa wanawake wa Kimoabu, aoe hawa wanawake ambao walikuwa ni wadhambi sana, ilikuwa ni vitu kama wanja, ilikuwa ni wanawake ambao walikuwa wanatembea uchi, ilikuwa ni wanawake ambao walionekana kuwa na vitambi, sio wenye mimba, wanawake ambao wana vitambi. Tuko sawa? Unanielewa naposema tofauti ya mimba na kitambi? Unanielewa? Ngoja nilisogeze hili kibiolojia. Unajua, kwa mfumo wa uumbaji wa Mungu, wanawake wana maeneo yao ya kutunza vyakula na mafuta mafuta. Hapo ni kwenye makalio. Sasa baada ya kuwa wanawake wa leo wameungana na mfumo wa Yezebeli tangu zamani, maana yake ni kwamba yale mafuta wanapovaa nguo za kubana, wanayalazimisha yatafute maeneo ya kukimbia, nayo hayawezi kukimbilia kwenye mifupa, kwenye ugoko, hayawezi kukimbia, maana hakuna sehemu ya kupenya. Yanarudi juu. Yanaporudi juu hayana sehemu nyingine ya kwenda isipokuwa ni kwenye nyama za tumbo. Na ndio maana leo tunaona akina mama, akina dada wengi wanaonekana kuwa na vitambi sawa sawa na wanaume. Hayo yakamfanya akimbie kule Misri, naye akaoa wanawake ambao hawakuwa wanajali kanuni za afya, hawakuwa wanajali utaratibu wa ulaji. Na hivyo waliokuwa umbo namba 8 wakabadilika kuwa figures, waliokuwa namba 1 nao wakabadilika kuwa na maumbile ya ajabu ajabu. Na ndivyo ilivyo hata leo, walioonekana kuwa na mguu wa bia sasa wanaelekea kuwa na mguu wa kinu. Ni mambo ya ajabu, maana tangu zamani yalikuwa hivyo, yalikuwa hivyo. Taratibu kanuni za Mungu zinapovunjwa hutuelekeza katika somo linalosema tamaa ya kuwa uchi. Ngoja nisome fungu hili, Ufunuo 2 aya ya 20. Lakini nina neno juu yako ya kwamba walimridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Unajua, katika mabishano ya Yehu na huyu Yezebeli, Yezebeli alimwambia Yehu, nitakuwa hivi na hata nikifa wanawake wengine wote duniani wataishi kwa kanuni na maadili yangu. Akajifanya nabii. Na Mungu analalamika kupitia kwa nabii Yohana katika kitabu cha Ufunuo. Kumbuka kitabu cha Ufunuo kimeandikwa, wengi husema miaka ya 47 mpaka mwaka wa 70 hivi baada ya kuwa Yesu ameondoka. Na wakati unabii huu Yezebeli anautoa ilikuwa takriban miaka 2700, miaka 2000 baada ya gharika, na baadaye miaka kama 700 hivi ndipo akatokea huyu nabii wa kike aliyetabiria kwamba wanawake wote wataanguka katika hoja ya mapambo. Mapambo ya kichwa, mapambo ya maumbile yao, mapambo ya miili yao. Yezebeli anaambiwa na Mungu wala hawezi kuwa sehemu ya ufalme wa Mungu, maana ametabiri unabii mbaya kwa wanawake wote watakaokuja duniani. Ngoja nikwambie, Mithali sura ya 7 aya ya 6 na mpaka aya ile ya 23.
Mithali sura ya 7 aya ya 6 mpaka aya ya 23. Maana katika dirisha la nyumba yangu nalichungulia katika shubaka yake, nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiyekuwa na akili, akipita njiani karibu na pembe yake, akishika njia iendayo nyumbani mwake, wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane, gizani. Na tazama, mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba. Sema, mwanamke mwenye mavazi ya kikahaba. Biblia inasema kuna mavazi ya maadili na mavazi ya kikahaba. Wanadamu wanasema mavazi yoyote yanafanana. Sasa siku moja mwandishi wa kitabu hiki cha Mithali anasema katika mambo ambayo alimshangaza, aliona siku moja kijana ambaye mawazo yake yalikuwa mabaya sana, anajitembeza tembeza bila shughuli bila shughuli, usiku wa manane akakutana na mwanamke ambaye amevaa mavazi ya kikahaba. Unajua kuna mvao fulani ukivaa unaonekana kama kahaba. Hilo si tunalifahamu? Si tunalifahamu? Kwani huyu ningemvalisha suti watu wangeshangaa. Kwa hiyo yule mwanamke aliyekuwa amevaa mavazi ya kikahaba pia alionekana kuwa ni mwerevu.
Wenye macho kama tochi.
Mwerevu, mwenye macho kama
tochi.
Ana kelele na ukaidi, miguu yake haikai nyumbani. Kwa kuna akina dada wengine ni wazururaji mno. Wazururaji mno. Na ngoja nikwambie, hata kama umeolewa usipende kuzurura zurura ovyo. Unajua kuna mpaka akina baba nao pia, yuko mtu akinunua hata baiskeli mitaa yote, hata mtaa wa saba watajua. Anajipitisha, maana anaenda dukani anunue tunani stiki, arudi achukue chumvi, arudi achukue kiti, ili tumtaani wajue amenunua nini. Watu hata wakioa anapenda kila mtaa, yani kila anapopita basi apite na baby, najua wewe ni mzuri. Sawa, ni mzuri, ila kwa kadri unavyokiweka wazi mbele za watu, wako watu watakuja na mpango kinyume na wako. Huyu bwana akawa mtembeaji sana, lakini huyu kijana alionekana kuwa ni mpumbavu alipokutana na huyu mwanamke ambaye alivaa mavazi ya kikahaba na akawa ni mwerevu wa moyo. Nikwambie, usipochunguza vizuri unaweza ukaamini ya kwamba wanaume wana akili nyingi kuliko wanaume. Unaweza ukaamini kusadiki hivyo, lakini ni kinyume chake. Kinyume chake. Wanawake walimbadilisha mtu ambaye alikuwa na nguvu sana, anafahamika kama nani? Wanawake walimfanya mtu ambaye aliaminika kuwa na busara na hekima kuliko mwanadamu yeyote, naye akaona mambo mageni. Huyu kijana mara yu katika njia kuu, mara viwanjani. Unajua kuna watu wana viwanja. Unajua kuna watu wanaenda viwanja, sawa? Viwanja vilikuwepo hata tangu zamani. Naye huotea kwenye pembe za kila njia. Na wako vijana wengine wanasubirigi mabinti pembeni ya njia. Psst, psst, psst. Sasa unamuita huyu amekuwa mbwa kwenye engo. Psst, psst, psst. Huyu kijana alikuwa na tabia kama hiyo hiyo. Basi akamshika, akambusu, akamwambia kwa uso usio na nini?
Na haya.
Mkutano sema uso usio na haya. Binti wa watu ametumwa sokoni, amekutana na kijana. Binti, samahani. Haya, ongea, mimi niko busy. Ongea, mimi niko kwanza nina mboga hata hivyo. Nina mboga hata hivyo. Nina mboga hata hivyo. Kijana naye anakore. Lakini dada, samahani, ngoja nikwambie nina shida maalum. Usiwe hivyo, sio utaratibu mzuri, sio utaratibu. Okay. Sasa kidogo, unajua dada, hatuishi hivi, hatuishi hivi. Tunaishi tu katika utaratibu ambao wewe ni kama dada yangu tu. Kwa nini unakuwa hivyo? Usiishi hivyo. Sawa, moja. Dakika moja haitoshi. Unajua tuishi kama wanadamu. Usiishi kama hivi. Ngoja nikwambie, unaweza ukachezea bahati. Hunijui ni nani wala hujui nimetoka wapi. Unaweza ukachezea bahati.
Unapiga teke bakuli la dhahabu.
Asante sana mwinjilisti, uko vizuri. Uko vizuri, unaonekana una mistari. Yule dada tangu dakika moja naye huongeza na kusema ninakupa nusu saa. Nusu saa basi. Hey, Kutana na mtu aliyepangilia mistari hapo mpaka saa 4. Saa 4 ndipo kumbuka wake nilikuwa nimetumwa, lakini anaanza kujitia moyo. Kwanza hata hivyo, hata nyumbani huwa sometimes tunakula usiku, huwa kuna dharura, kuna emergency, after all kuna emergency. Kwa hiyo baba nitamweleza vizuri. Kwanza hata hivyo baba si mkoroni sana, si mkoroni sana. Ngoja nikwambie, huyu kijana akamwambia kwa uso usio na haya. Akasogea mbali kidogo akambusu mwa. Yule kijana akawa kama amechanganyikiwa. Kawa kama amechanganyikiwa, mwili wote ukajaa mambo mageni. Yule mwanamke mwerevu lakini aliyevaa kama kahaba akamwambia, kwangu ziko sadaka za amani.
Ondoa wasiwasi.
Ziko sadaka Najua kuna wanawake pia huwa ni wahongaji.
za amani.
Hapa hawapo. Nilikuwa nasema huko nje. Leo hivi nimeziondoa nadhiri zangu. Binti wa watu wanaanza kujipanga. Nadhiri zipi? Ndiyo maana nikatoka nikulaki, nikutafute uso wako kwa bidii, nami nimekuona. Nimetandika kitanda changu. Sikia mistari ya kina dada. Somo la leo kumbuka linasema tamaa ya kuwa uchi. Nimetandika kitanda changu magodoro mazuri kwa matandiko ya Kimisri yenye mistari mistari. Akamwambia, nina godoro langu la Dodoma, nalo si la Dodoma tulina nini?
Yenye mistari mistari.
Nimetia kitanda changu manukato,
maperfume hayo,
manemane na udi na mdarasini. Unajua kuna watu wamesahau kwao kwa sababu ya manemane, mdarasini na vitu vingine kama hivyo. Haya, na tushibe upendo hata asubuhi, tujifurahishe nafsi zetu kwa manini?
Kwa mahaba.
Mkutano sema na tushibe upendo. Hili neno, huyu bwana anaonekana alikuwa vizuri. Kama hakuwa mwana mashairi huyu mama alionekana yuko vizuri. Akamwambia kijana, basi na tushibe upendo hata asubuhi, maana mume wangu hayumo nyumbani, amekwenda safari ya mbali, amechukua mfuko wa fedha mkononi, atarudi wakati wa mwezi mpevu. Kwa maneno yake mengi na ulaini akamshawishi yule kijana, kwa upembelezi, kwa midomo yake akamshinda. Huyo akafuatana naye mara hiyo, kama vile ng'ombe aendavyo machinjoni, au mpumbavu huadhibiwa katika pingu, hata mshale umchome maini, kama ndege aendaye haraka mtegoni, wala hajui ya kuwa ni hasara ya nafsi yake. Kijana mapema akakimbia. Nafikiri siku hiyo ndiye aliyefungua hata mlango, akafungua geti, akakimbia haraka, maana neema imeshuka. Na dada anasema tule upendo na tushibe. Na pia dada akamwambia ni jioni hata asubuhi.
Amekutana na bebi mwerevu huyo.
Kutana na bebi mwerevu. Yule kijana yule akakimbia haraka haraka. Pengine ngoja nikwambie, inaonekana alifika kabisa, anaruka kwenye vitanda yale magodoro ya Dodoma yenye rangi rangi. Akakaa akamwambia mama, basi nipate wapi mama kama huyu anayejua kuhendo? Nipate wapi mama kama huyu? Kijana wa watu bila kujua kama anaenda kuangamiza nafsi yake kwa sababu ya ubembelezi wa midomo ya huyu mama, alienda kama ng'ombe aendavyo machinjoni. Unaweza ukafikiri na sheheneza hivi, kwani ng'ombe ulishawahi kuona anatanguliza mguu alale vizuri? Uliwahi kuona hiyo? Huangushwa moja kwa moja. Na yule kijana akakaa karara, akasema wao, neema imeshuka, tule upendo na hata asubuhi. Na ngoja nikwambie, vijana wengi leo wanaenda hivyo hivyo kwa sababu ya fedha ya wanawake, kwa sababu ya fedha ya wanaume kwa wanawake, nao huangushwa kama kijana alivyofanya. Labda msomaji, kuna watu wanasema mioyoni mwao hata wakitaka kuoa hawawezi kuoa, hawawezi kuoa bila kuonja. Wanatumia maneno ya ufupisho, wanasema huwezi kuuziwa mbuzi kwenye gunia. Labda tuiangalie athari ya mtu ambaye hataki kuuziwa mbuzi kwenye gunia. Kumbuka, usisahau somo linasema tamaa ya kuwa uchi. Mkutano sema tamaa ya kuwa uchi.
Katika Ezekiel sura 23 aya ya kwanza mpaka aya ya 10 inatusaidia kulitazama hili. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, palikuwa na wanawake wangapi?
Wawili.
Binti za mama mmoja. Nao walizini huko wapi?
Misri.
Walizini wakati wa ujana wao, huko vifua vyao vimeremewa, na huko waliyabana matiti yao ya ubikira wao, na majina yao makubwa, mmoja wa kwanza aliyekuwa mkubwa aliitwa Ohola, na umbo lake aliitwa Oholiba. Wakawa wangu, wakazaa wana na binti. Na katika hayo majina yao Samaria ni Ohola na Yerusalemu ni Oholiba. Katika Biblia imeandikwa vijana ambao walianza uzinzi tangu zama za ujana wao, na hawa vijana waliyabana matiti ya vijana hao. Wewe nikwambie, ni ipi athari ya kutaka kutokununua mbuzi kwenye gunia? Ipi athari? Na Ohola alifanya mambo ya kikahaba alipokuwa wangu, naye alipenda mno wapenzi wake, wapenzi wa Ashuru na jirani zake, waliovikwa samawi, maliwali na mawaziri, na wote vijana watamanika, wapanda farasi wakipanda farasi zao. Unajua kuna mtu ukimshauri unamwambia huyu binti anaonekana ni mwanamitindo, wewe humuwezi. Kijana anakuambia huyu ninamuweza tu. Unamwambia huyu kijana, huyu binti anaonekana ni wa mawaziri, maana anapenda ukimnunulia sketi basi ifanane na shati, ifanane na blouse. Ukimnunulia na blouse anataka ifanane na nywele. Ukimwambia na nywele anamwambia basi hiyo haitoshi, ifanane na heleni. Vijana hawasikii. Ukimnunulia na heleni, binti anakwambia ifanane na viatu, na vyote vifanane. Vijana ukiwashauri wanakwambia haiwezekani. Kijana wa watu naye akaoa. Alipooa binti akawa anamwambia, na wakumbuka vijana ambao walikuwa vijana wenye matumizi mazuri, ambao tangu Misri walikuwa wenye fedha zao. Hata hivyo sipendekezi umwache bebi wako, lakini napendekeza tu kama huwezi umwache. Kama yeye ni matumizi yake ni laki kwa wiki, alafu wewe ni kijana wa watu unapokea 200,000 kwa wiki au kwa mwezi, hutomweza. Waliovikwa samawi na maliwali na mawaziri na wote vijana wa kutamanika, wapanda farasi na wakipanda farasi zao. Binti ambaye ni mwanamitindo humwezi tu kirahisi, mwezi. Gharama tu ya hereni ni milioni 2, milioni 2. Gharama ya wanja usiseme. Hata rangi anayoweka kwenye mdomo zinaitwaje? Nini? Situsaidiane mabinti, kwani simpo? Lipstick. Sawa, hiyo hiyo. Rafiki yangu akaniambia ziko lipstick ambazo hutengenezwa pia kwa placenta. Placenta ya kina mama hutengeneza pia vipodozi vya kina mama. Naamini ukipata hiyo basi hakuna kijana anayekatiza. Akawagawia mambo yake ya kikahaba yule Oholiba, watu wateule wa Ashuru wote pia, akajitia unajisi kwa vinyago vyote vya kila mmoja wa hao aliowapenda, wala hakuyaacha mambo yake ya kikahaba tangu siku za Misri, kwa maana wakati wa ujana wake walilala naye, wakayabana matiti au maziwa ya ubikira wake, wakamwaga uzinzi wao juu yake. Kwa sababu hiyo nalimtia katika mikono ya wapenzi wake, katika mikono ya Waashuru aliowapendelea, na hawa wataufunua uchi wake, wakatwaa wanao na binti zake, wakamuua yeye kwa upanga. Akawa jina la aibu kati ya wanawake, kwa maana walitoa hukumu juu yake. Ikawaje katika Ezekiel 23:11 mpaka 21, na umbu lake Oholiba akayaona hayo, walakini alizidi kuharibika kuliko yule dada yake. Kwa kupendelea kwake na kwa uzinzi wake uliokuwa mwingi kuliko uzinzi wa umbo lake, aliwapendelea Waashuru, waliwali na mawaziri na jirani zake, waliovikwa nguo za shani, wapanda farasi wakipanda farasi zao, wote pia vijana wa kutamanika. Nikafanya nini? Nikaona ya kuwa ametiwa unajisi wote wawili walifuata njia moja, naye akaongeza uzinzi wake, kwa maana aliona watu waume ambao sura zao zimeandikwa ukutani, sura za Wakaldayo zilizoandikwa kwa rangi nyekundu, waliofungiwa mikumbu viunoni mwao na viremba vilivyotiwa rangi vichwani mwao, wote wakuu wa kuangalia kwa mfano wa wana wa Babeli katika Ukaldayo, katika nchi ya kuzaliwa kwao. Msomaji, soma fungu la 16.
Na mara walipoona aliwapendelea, akawatuma wajumbe kwao hata Wakalidayo. Na watu wa Babeli wakamwendea katika kitanda cha mapenzi, wakamtia unajisi kwa uzinzi wao, wakamtia unajisi nao, kisha roho yake ikafarakana nao.
Basi alifunua uzinzi wake na kufunua uchi wake, ndipo roho yangu ikafarakana naye kama ilivyofarakana na umbo lake. Lakini aliongeza uzinzi wake akikumbuka siku za ujana wake alipofanya mambo ya kikahaba katika nchi ya Misri, akawapendelea wapenzi wao ambao nyama ya mwili wao ni kama nyama ya mwili wa punda, nacho kiwatokacho ni kama kiwatokacho farasi. Athari ya kuwa mzinzi ujanani ni kwamba hata kama utaolewa baadaye utakumbukia ujanani. Utakumbukia ujanani. Na ndio maana shida sana ya familia nyingi leo ni shida za mahusiano kati ya wanandoa. Mmoja husema huyu haniridhishi, huyu naye husema huyu haniridhishi. Kilitokea kati ya Oholiba na nduguye walivyokuwa wamefanya uzinzi katika taifa la Wamisri. Hata walipoolewa waliowaoa walionekana ya kuwa hawakufanya kama walivyofanyiwa zamani, na wakaanza kulalamika, mbona hutufanyii kama ilivyokuwa zamani? Ndipo Biblia inasema wale vijana wakaanza kulalamika, wale mabinti wakaanza kulalamika, wale vijana wa Kimisri walikuwa wanatubana maziwa, wewe wala hata ufanyi. Walikuwa ni matajiri, walikuwa watoto wa mawaziri, walikuwa watoto ambao walikuwa wana magari. Ndio maana leo hii pia inaendelea, watu wanakuambia ili uoe unapaswa uwe na funguo ngapi? Sasa mseme, kwani hili inahitaji mafungu? Kusema tatu inahitaji mafungu? Uwe na funguo ngapi? Moja ya nini? Nyingine ya nini? Ndivyo Oholiba na Oholiaba walivyosema kwa wao hawa ambao walikuwa wamewaoa, wakawaambia zamani hatukufanyiwa hivi, mbona leo hamfanyi? Ngoja nikwambie, Mathayo sura ya 2 aya 39, Yesu akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Japo leo badiliko la kitabia liko kila mahali, lakini wote hujifunika katika jina la Ukristo. Kila anayebadilika bado huwa na kanisa analofanya ibada na viongozi humtia moyo. Yesu akasema, enyi kizazi cha zinaa, mwataka ishara na hakutakuwa na ishara, labda ishara ya nabii Yona. Wakorintho wa kwanza sura ya 5 aya ya kwanza, msomaji waweza kusoma.
Yakini habari imeenea ya kuwa kwenu kuna zinaa, na zinaa ya namna
Na habari imeenea ya kwamba hata kwetu mahali hapa kuna zinaa. Kuna asiyejua ya kwamba hata Misri napo pana wazinzi ambao si waaminifu katika tabia zao. Ndivyo ilivyokuwa kwa Paulo alipoenda Korinto, akawaambia, na habari zimeenea na zinafahamika ya kwamba kwenu kuna zinaa. Ikawaje?
isiyokuweko hata katika mataifa, kwamba
Na zinaa ambayo ilikuwapo katika kanisa la Korinto haikuwako hata kwa wapagani.
mtu awe na mke wa babaye.
Ikafika mahali, yani mtu anakuwa na mke wa nani? Mtu anakuwa na mke wa nani? Maana yake huyo mke wa babaye kwake ni nani? Ni nani? Sikia, wako hata watu ambao leo wako katika makanisa yao. Wako wengine wanajiita katika makanisa ya Mungu, lakini si waaminifu, ni wazinzi tu. Na zinaa wanaoifanya imezidi hata zinaa inayofanywa na wapagani. Paulo akawaambia, habari hizo zinafahamika, acheni zinaa. Sikia, bado angalie hivi tabia hiyo inapoendelea, watu kuwa na tamaa ya kuwa uchi, nini hufanyika? Warumi sura ya kwanza 25 na 28. Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakasujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele na milele. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Unajua Mungu huwa anaonya kwa upendo. Huwa anaonya, anafika mahali anasema basi liwalo na liwe. Na inaposhindikana Mungu anapokuonya, basi tarajia anguko kuu na mambo mabaya yanatendeka.
Katika moja ya dalili ambazo zilifanyika katika ulimwengu uliopita kabla ya Mungu kuangamiza miji ya Sodoma na Gomora, Soari, Adima na maeneo mengine yaliyokuwa karibu na mto Yordan, lilikuwa ni mahusiano ya watu wa jinsia moja. Lakini hili liliwekwa pale kama ishara na dalili ya mwisho. Bwana kwambie, moja ya mambo ambayo Mungu hawezi kuvumilia yakanajisiwa ni ndoa. Maana ndoa imeruhusiwa au imepewa mamlaka kuendeleza uumbaji wa Mungu. Sasa ndoa inaponajisiwa, tegemea hata watoto wanaozaliwa hawawi tena kwa mfano wa sura ya Mungu, bali huwa na tabia zingine zingine tu. Mzee mmoja anasema mimba si hoja kuingia, lakini mimba iliingiaje? Mimba iliyoingilia kwenye baa, tazamia hata mtoto atakayezaliwa atakuwa na akili ya baba. Baba. Mtu wa watu umelewa, pombe zimejaa kichwani, bangi imejaa usoni, hata huyo mtoto atakayezaliwa atakuwa hivyo hivyo tu. Hivyo hivyo tu, babu wa watu anasema. Sasa ngoja nikwambie, hii tabia ya kutokusikia maonyo ya Mungu ilipoendelea zamani katika Sodoma na Gomora, Soari, Adima na maeneo mengine ya miji ile, Mungu akaona ataiangamiza dunia. Maana alisema roho ya mwanadamu haiwezi kupambana na roho ya Mungu. Na ndipo Paulo anaandika anasema, moja ya dalili ambazo lazima zitokee kabla ya Mungu kurudi ni lazima wanadamu watende dhambi bila kuonywa, na baadaye watakapokuwa wamekataa kuonywa, basi taratibu matumizi ya asili ya mwanamke na matumizi ya asili ya mwanamume yatabadilishwa, na hilo litamfanya Mungu aiangamize dunia ambayo tunayo. Tabia kama hizi za kikahaba zitamfanya Mungu ashindwe kukaa juu ya kiti chake cha enzi. Hawezi kuvumilia. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakiwakiana tamaa wanaume, wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Wanaume wenye tabia kama hizi Mungu hawezi kuvumilia. Watu kutembea makalio yako nje, Mungu hawezi kuvumilia. Na Mungu kwa kuwa hawezi kuvumilia, pole pole dunia hii inaangamia bila watu kujua, bila watu kujua. Yakobo sura ya 4 aya ya 4. Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Sikia Wakorintho wa kwanza sura ya 6 aya ile ya 9. Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike. Kutano sema msidanganyike. Waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti. Wakorintho wa kwanza sura ya 6:18. Ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Sikia katika Isaya sura ya 3 aya 16 mpaka aya 24. Bwana akasema tena, kwa sababu ya binti Sayuni wana kiburi, kuenenda na shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaha na kuuliza njuga za miguu yao. Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti Sayuni kwa pele za utosini, na Bwana ataitafuna aibu yao. Siku hiyo Bwana ataondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao na pete za masikio na vikuku na taji zao, dusumali na mafurungu na vitambi na vibweta vya marashi na nini na matarasimu. Sikia, na pete na azama na mavazi ya sikukuu na debwani na shali na vifuko na vioo vidogo na kitani nzuri na viremba na utalii. Bwana anasema ajapo ataviondoa katika Sayuni.
Viondoa katika Zayuni. Ngoja nikwambie, imefika mahali watu kwenye maombi ndio muda wa kujiangalia. Hili lilitokea tangu zamani, mabinti wanaenda na vioo kwenye ibada, navyo haviwi vioo vikubwa, ni vioo vidogo. Sikia, hata itakuwa ya kuwa badala ya manukato mazuri wanayojipaka kutakuwa na uvundo, na badala ya mishipi na kamba, na badala ya nywele zilizosukwa vizuri kutakuwa upaa juu yao, juu yao, juu yao. Na badala ya kizibao mavazi ya kigunia. Watu wanaotembea na kuvaa mavazi ya kikahaba hata ndani ya kanisa yatakuwa mavazi ya kigunia, kutiwa alama mwilini kwa moto badala ya uzuri, badala ya uzuri. Mungu anasema hilo litatendeka. Kwa nikwambie jioni ya leo ninakualika, jitoe kwa Mungu. Unapoona dunia ya leo ikibadilika na kutaka kukimbilia na kuwa na tamaa ya kuwa uchi, waambie mimi kama binti nitasimama kama binti Esther. Waambie kama kijana nitasimama kama Daniel, Meshach na Abednego. Unapokuwa na msimamo dhaifu, watu watakuchezea na kukufanya kituo cha mapumziko. Jioni ya leo napenda kutoa wito rasmi kwa kila mmoja wetu, kila anayejisikia ya kwamba mahali fulani ameanguka katika tamaa hii ya inayoharibu maadili. Simama. Simama tunapoenda kuomba. Simama. Amini tu ya kwamba Mungu anaweza kukutia moyo. Usiku wa leo nitakuwa na wito wa pekee zaidi kwa watu ambao wanasema tunahitaji badiliko la ghafla, maana tumegundua ya kwamba pole pole tumesogea mbali, na kabla Bwana hajabadili misuko yetu na kuwa vipara, tunahitaji Bwana atubadilishe. Na kabla Bwana hajabadili uzuri wetu kuwa na uvundo, harufu nzuri ya manukato kuwa sauti au harufu ya vitu vilivyooza, tunapenda Mungu atusaidie. Watu hao pia na wasii wapige mbele tunapoenda kuomba ombi maalum kwa ajili ya badiliko maalum ya kimaadili. Ninakualika, ninakualika. Unajisikia moyoni unapenda Mungu akuletee badiliko maalum, waweze kupita mbele. Wote ambao wako hapa ni wanadamu kama wewe. Mikutano hii ni maalum kwa ajili yako. Mungu badiliko ndani ya moyo wako. Haijalishi ni miaka mingapi umekuwa hivyo, lakini Mungu usiku wa leo anapenda maamuzi na anakubali maamuzi uliyofanya. Yuko kijana, yuko binti, anasikia roho hiyo na kualika mbele. Mungu akutie moyo, Mungu akutie moyo kijana. Mungu akubariki. Yuko mtu fulani, yuko binti, yuko kijana anasema ninapenda Mungu anibadilishe. Sogea mbele, sogea mbele mahali ulipo. Sogea mbele tunapojiweka mikononi mwa Mungu. Unasikia Mungu anazungumza ndani yako. Unasikia Roho wa Mungu anabembeleza. Anataka alete badiliko la pekee ndani yako. Mungu akutie moyo kijana. Mungu akubariki unaposogea mbele. Mungu akutie moyo. Mungu akutie moyo. Na Mungu anajali watu ambao husimama na kufanya maamuzi magumu katika maisha yao. Mungu akutie moyo. Mungu akubariki kwa sababu ya ujasiri ulio nao. Yuko mtu fulani pia anasema napenda usiku wa leo usinipite. Nani ajuaye ya kwamba huu ni ujumbe wako wa mwisho kuhusiana na maadili yako? Yuko mtu pia wa namna hiyo. Waweza kusogea mbele tunapoenda kuomba. Waweza kusogea mbele. Mungu anapenda alete badiliko la pekee katika maisha yetu, katika mazingira yetu, katika chuo chetu. Anapenda atufanye kuwa watu wazuri, watu wenye maadili mema, watu ambao tutakuwa mifano ya kuigwa na jamii tunazoishi. Pengine mwinjilisti Zakaria, njoo tuombee. Ombee watu ambao mioyo yao inawaka waka usiku wa leo na wanapenda Mungu afanye badiliko la pekee ndani ya mioyo yao. Karibu tuombee. Tuweke mikononi mwa Mungu na Mungu aweze kutusaidia tukawe na badiliko la pekee katika maisha yetu. Tukawe vijana wa kuigwa na Mungu akatujalie neema tukaishi bila kuwa na mvuto wa tamaa ya kuwa uchi. Karibu tuombee.
Baba mwema uishie mbinguni, jioni ya leo tumejifunza neno ambalo ni gumu sana katika maisha haya ya ujana. Tumejifunza neno ambalo limetusogeza miguuni pako Mwokozi. Vijana na wasichana waliosimama jioni hii unawafahamu, hata wao ni mashahidi.
Ni mashahidi ya kwamba wametenda dhambi. Ndiyo maana wamekubali kusimama kwa miguu yao miwili. Mungu wasamehe.
Amen.
Bariki mikutano hii yote inayoendelea. Wengine wamepiga hatua kwamba wanaonyesha wakidhihirisha kwamba tumeanza maisha mapya, wapokee Bwana. Mbariki mtumishi wako ambaye ametoa neno hili. Mbadili mfumo wake wa maisha kwanza. Na kwa sababu hiyo muandae kwa ajili ya uzima wa milele. Lakini wote pia ambao wamesimama kwa miguu yao miwili jioni ya leo, waandae kwa uzima wa milele.
Amen.
Sote kwa pamoja majina yetu yakadumu katika kitabu cha uzima.
Amen.
Usiku wa leo tunatawanyika kurudi katika mabweni yetu. Bwana tutangulie. Tuandae kwa ibada ya kesho. Kesho tutakuwa hapa kwa ajili ya kukuabudu Bwana. Kubali sala na ibada zetu kesho. Tuamini Bwana utakuwa pamoja nasi kwa jina lako Yesu. Amen.
Amen.